Basi niombe kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Bibi Enesa Rafael Mlai, ni mwenyekiti katika tawi letu la hapa SUA kwa ajili ya maandalizi tawi la wafanyakazi RAAWU SUA kwa ajili ya maandalizi ya siku au tunapoelekea kwenye kilele cha siku ya kina mama duniani ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 3 2023. Kauli mbiu yetu, kauli mbiu ya taifa, tunasema ubunifu na mabadiliko ya kiteknolojia katika usawa wa kijinsia. Lakini pia hiyo ni kauli yetu mbiu ya taifa ya ubunifu akina mama na mabadiliko ya kiteknolojia kwa usawa kuelekea usawa ule wa kijinsia, ya kwamba wamama tunawahamasisha. Taifa limetupa nafasi na pia taasisi zetu sehemu za kazi, ya kwamba wamama tunawahamasisha kwamba wamekuwa wabunifu, lakini teknolojia pia inabadilika, lakini katika hivyo wamejipatia kipato na taifa kupata pato, lakini familia kusonga mbele na si kukizi mahitaji yetu, na tunaona ufahari kama akina mama. Lakini pia tuendelee kuhamasisha wamama wa taasisi yetu na taasisi nyingine, yani taasisi hapa Chuo Kikuu cha Kilimo cha SUA. Tuna kauli mbiu nzuri kabisa ambayo kuelekea tarehe 8 mwezi wa 3 2023. Ya kwanza tumesema kwamba maendeleo endelevu na ubunifu wa teknolojia kuelekea katika usawa wa kijinsia. Lakini pia kuelekea mabadiliko ya teknolojia katika sekta yetu ya kilimo na mifugo hii ambayo inaleta tija na katika kuonyesha ule usawa wa kijinsia. Kwa hiyo kilimo na ufugaji, hicho ndio kimekuwa ni kama uti wetu wa mgongo, lakini ndio chanzo cha kujipatia kipato. Mwanamke jitambue, mwanamke amka. Na wanasema unapoendeleza familia au ukitaka taifa lisonge mbele, ina maana hata baba kwenye familia anapoendelea, lakini yuko mama nyuma. Kwa hiyo tunahamasisha wamama katika kufanya kazi, tunahamasisha mama kuchangia pato la taifa, lakini kutumia ile wakati wao mzuri na elimu walionayo kuwa wabunifu na vile vitu walivyovipata. Tumeona wamama kazi za mikono, tumeona mama wakibuni vitu mbalimbali ambavyo kimewapatia kipato, lakini wako mstari wa mbele. Na hata tukimwangalia mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa chachu, lakini amekuwa yani tu wote tunajivunia. Kwa hiyo mwaka huu tunajivunia wamama. Mama usilale, mama changamka, na kesho tuwe wote ili tuinuke katika pato la taifa, katika usawa wa kijinsia. Wanapompa mama kazi, mwanamke yoyote, yani anaona kabisa kazi zinaendelea, kazi zinaendelea, na kila mtu atasema hakika wamama ndio wa kuwapa majukumu, maana mambo yanakwenda vizuri. Basi hilo ndio la kwangu la kuhamasisha mama tujitokeze kwa wingi, tukaifurahie siku yetu, lakini tukaonyeshe matunda na katika usawa wa kijinsia.
Naitwa Suzana Magobeko, pia ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko hapa SUA. Tukielekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3, nami niungane na wanawake wenzangu duniani kwa kauli mbiu inayosema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapa vijana wahitimu wa SUA fursa ya upendeleo katika fursa za kilimo. Na washauri wanawake na wasichana wote duniani waweze kuchangamkia fursa hizi, kwani fursa hizi zitasaidia pia kuinua pato lao na pato la taifa letu kwa ujumla. Pia niweze kumshukuru sana makamu mkuu wa chuo chetu Profesa Raphael Chibunda, kwani pia amekuwa mstari wa mbele katika kutoa nafasi za uongozi kwa wafanyakazi wa chuo chetu. Hata hivyo pia niwahamasishe wasichana walioko shule za sekondari waweze kujiunga na chuo chetu, chuo pekee ambacho baada ya kuhitimu wanaweza kujiajiri wenyewe, na hata wale wengine ambao wanasoma vyuo vingine, vyuo vya kati, tunawakaribisha katika chuo chetu kuweza kusoma shahada za juu, kwani kuna walimu mahiri na itawasaidia pia hata wakimaliza waweze kujiajiri wao wenyewe. Hata hivyo niongeze wa kusema kwa wale ambao wanafuga na ni wakulima, tunawakaribisha sana hapa chuoni ili waweze kupata mafunzo ya kilimo na ufugaji, kwani itawasaidia kuweza kuboresha Kilimo ambacho wanafanya kwa sasa na kufanya kilimo cha kisasa zaidi, na kwa wale wanaofuga itawasaidia kuweza kufuga ufugaji ambao utawasaidia, utakwenda kuinua kipato chao na hatimaye itapelekea pia hata kipato cha taifa letu kuongezeka.
Kwa majina naitwa Neema Elias, ni waziri wa afya, chakula na mazingira wa serikali ya wanafunzi SUASO, lakini pia ni mwanafunzi wa shahada ya kilimo, niko mwaka wa tatu. Kama tunavyofahamu, tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya wanawake duniani, na kauli mbiu yetu kwa mwaka huu ni ubunifu na mabadiliko ya teknolojia kama chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.